Jovin Joseph Rugimbana ni mzaliwa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Nipo Kilimanjaro kwa majukumu tofauti tofauti, lakini kwa sasa na ofisi ambayo nahudumia watu hususani wahanga wanaopata ajali barabarani. Kwa nini nahudumia wahanga wanaopata ajali barabarani? Binafsi liliwahi kunikuta nikapata ajali, lakini nikiwa hospitali nimelazwa, nesi mmoja ananiambia hatuwezi kukuhudumia kama hujaweza kwenda dirishani kulipa pesa. Lakini kwa wakati huo nilifikiria mengi, nikasema kwa hali hii nilionayo, ina maana siwezi kupata msaada. Basi nilichokifanya, nilimwambia nesi, jina langu ni fulani, naomba nikupe pesa ukanilipie ili nipate huduma. Na baada ya hapo kweli nilianza kuwaza sana, nikasema huyu Mungu leo amenifanya mimi niwe hai, sijavunjika mkono, sijavunjika mguu, bado ni mzima. Je, hawa watu wengine ambao wao huwa wanavunjika, wanatoka macho, wanakatika miguu, ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata huduma? Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe kuna watu wanateseka. Sasa nini nikifanye? Kwa wakati huo nilipotoka hospitali, hali yangu ilikuwa haiko sawa. Nilikuwa naweza kulala upande mmoja, siwezi kulala pande mbili. Nikigeuza upande wa pili, mzunguko wa damu mwilini unaenda ndivyo sivyo, najihisi kizunguzungu kama mtu ambaye anaelekea kupoteza kama maisha. Kwa hiyo nikawa ni hivi. It means baadaye nikagundua pia sikutakiwa kukaa sehemu yenye kelele. Binafsi nilianza kujicontrol kukaa sehemu ambayo haina kelele. Na hatimaye nilivyoanza kurecover nikaanza kufanya research. Nilianza kufanya research kupitia madai niliyoyaandaa kwa ajili ya mimi kulipwa na bima. Madhaifu yote yaliyonikuta wakati na maumivu niliyoyapata wakati nafuatilia, ndipo nikatengeneza picha ya kujua wale wanaoumia zaidi wasioweza kutembea, ina maana wanatetereka sana na wanateseka sana. Nikafika mahala nikaona ni heri Tanzania nzima ikawa na taasisi yenye kusimamia wahanga wanaopata ajali barabarani immediately. Kwanza kabisa, ili ulijue au ulielewe kwamba taasisi inaweza ikawa ni msaada, unapofika stage ya kudai madai yako kwenye kampuni za insurance, yapo mambo kadhaa ambayo wanahitaji. Kwanza, uthibitisho wa hiyo ajali kama wewe ulikuwa ni miongoni. Uthibitisho huo tunaupata kwenye nyaraka ya polisi ambayo tunaita ni PF90, lakini na court judgment ambayo ni traffic case. Humo ndo kunakuwa kuna uthibitisho wa kwamba wewe katika ajali ile iliyotokea basi ulikuwa ni miongoni. Lakini baada ya hapo, unachoenda kudai insurance kule bima, wanataka uwe na evidences ya risiti ambazo wewe umetumia kujigharamikia hospitali. Lakini wakati huo wanataka ripoti ya daktari yenye kuasesi ulemavu uliokuwa nao. Sasa hayo yote yanataka uelewa. Lakini pili, ili uweze kudai lazima uweze kujilipia gharama hospitali. Sasa niambie, wewe ni maskini, ni mkulima au ni msafiri unapita, hauna bajeti ya kuweza kukusimamia ndani ya hospitali. Alafu wakati huo bima wanakwambia wanataka warudishe kile ambacho ulikitumia hospitali na gharama za ziada kutokana na ripoti ya daktari itakavyoelezea. Sasa kwa mtu asiyekuwa na kipato, ina maana tafsiri yake utafia hospitali kwa sababu huna kipato, kwa sababu huwezi kujikimu, kwa sababu umekatika miguu, huwezi kujiongea. Sasa nikaona kumbe walemavu wengi asilimia kubwa Tanzania wanatokana na matukio mengi ya ajali. Ombaomba wengi Tanzania ndani yake Utashangaa kuna historia kwamba aliwahi kupata ajali, lakini kama haki yake angeipata leo asingekuwa ombaomba. Kama angeelimishwa namna ambavyo angeweza kupata haki yake na haki ikamfikia, angefanya biashara, angeweza kuendeleza kizazi chake, hata watoto wake wakasoma. Lakini kwa sababu hakuna anaweza kumpa elimu, hakuna anaweza kumjali, anatelekezwa. Hatimaye ndo huyu namkuta ameshika kikombe barabarani.